Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi yanayotuongoza katika mfungo siku ya leo, ikiwa ni siku ya kwanza katika siku 7 tutakazokuwa nazo kuanzia leo hadi ile siku ya Jumapili. Na leo tunaenda kufanya maombi yetu ya toba kama ilivyo ada. Tunaenda kujitakasa. Ile siku ya kwanza tunajitakasa kwa Mungu wetu, na ni siri kubwa ambayo imewekwa wazi mbele yetu ya kwamba Mungu alipotaka kukaa katikati ya kundi la wana wa Israeli alituma wajitakase ili aweze kukaa katikati yao. Halafu akasema, kwa maana mimi ni mtakatifu, iweni watakatifu ili niweze kuja kukaa katikati yenu. Kwa hiyo tunaenda kujitakasa mbele za uso wa Bwana. Swala la utakaso, swala la toba, hili ni swala ambalo linahitaji unyenyekevu. Hili ni swala ambalo hataki mtu awe yote kujihesabia haki. Hili ni swala ambalo tunavyoenda kwenye kujitakasa, tumebeba miili ya dhambi, lakini Yesu amejidhihirisha kwetu kuishinda hiyo dhambi, lakini bado tumeibeba ile miili ya dhambi. Kwa hiyo swala la dhambi ni kuishinda, bado inapigana na sisi katika miili yetu, kwa sababu hatujaivaa miili ya utukufu isiyokuwa na dhambi kama ile miili tutakayoivaa baada ya unyakuo, kwamba tutavalishwa miili ya utukufu ambayo ndani yake itakuwa haina dhambi. Kwa hiyo sasa bado tumevaa miili yenye dhambi. Kwa hiyo kujitakasa ni jambo la maisha ya mwamini, na tunaenda kujitakasa ama kuomba toba kwenye kona zifuatazo ambazo Roho Bwana amenipa maelekezo. Na kona ya kwanza ama prayer point ya kwanza ambayo tunaenda nayo kwa ajili ya toba ni kuomba toba kutotimiza wajibu. Kumbuka haya ni maombi ya kufungua ungo ya pili ya miezi 6 ya kumalizia mwaka. Kwa hiyo tumeshamaliza miezi 6, lakini sasa tunaenda kwenye miezi 6 inayokuja ambayo ndio hii tumeianza sasa, na tunahitaji Bwana tupeleke kutoka utukufu hadi utukufu, from glory to glory, atupeleke kwenye neema nyingine kubwa zaidi kuyatimiza yote tuliyotamani yatokee ndani ya mwaka huu. Tunaenda mbele za Bwana kwa ajili ya toba, kwa sababu kuna nyakati ambazo hatukutimiza wajibu wetu na hatukusimama katika nafasi zetu na tukachelewesha mambo ya Mungu kutokea ndani ya maisha yetu. Kwa hiyo tunaenda mbele za Bwana kwa toba kwa ajili ya kutotimiza wajibu. Hiyo ni prayer point ya kwanza ya aina ya toba ya siku ya leo, ni kumuomba Bwana turehemu mahali ambapo hatukutimiza wajibu wetu au hatukusimama katika zamu zetu, hatukusimama kwenye nafasi zetu. Kutimiza wajibu, kwa sababu maisha ya mwamini yana wajibu mwingi. Tunawajibika kuomba, tunawajibika kusoma neno, tunawajibika kuomba toba kama hivi kila wakati, ili adui asipate nafasi ya kuyatawala maisha yetu, ili adui asipate nafasi ya kuyagusa au kuyashikilia maisha yetu, Mungu peke yake apate nafasi. Kwa hiyo kuna nyakati ambazo hatukutimiza wajibu mpasao mtu wa Mungu kufanya. Mfano maombi, hatukuomba kwa wakati. Kuna wengine wanaomba mpaka wasisitizwe kuomba, napo bado hawaombi, wanasikiliza tu maombi lakini si waombaji. Kuna wengine ambao yamkini hatusomi neno ama hatujatimiza wajibu wa kusoma neno kwa viwango vinavyotakiwa, ama hatuombi kwa viwango vinavyotakiwa. Yesu akasema kwa wanafunzi wake, je, hamkuweza kupata nafasi ya kuomba japo saa moja? Kwa hiyo kuna namna ambayo viwango vya maombi vinaweza vikawa chini ya saa moja, ambavyo ukakuta visiwe na nguvu ya kuleta muujiza ndani ya maisha yetu, ama tukaomba tukutimiza wajibu kuomba kwa imani. Kwa tunaenda mbele za Bwana kumwomba Bwana aturehemu. Lakini prayer point yetu ya pili ya toba, na tunataka twende mbele za Mungu kwa kumwomba Mungu aturehemu kwa kufuata roho zidanganyazo. Toba kinyume na vile tulivyokubali roho zidanganyazo. Kwa yamkini kuna nyakati ambazo uliruhusu na ukakubali roho zidanganyazo Zichukue nafasi kwenye maisha yako. Adui akapata nafasi ya kukudanganya, akakwambia usitoe sadaka, usitoe fungu la kumi, ukakubali na ukakubali kufuata sauti za adui. Kilio cha adui kikawa ndio wimbo wako na sauti ya adui ikawa ndio dira yako. Ukaiacha sauti ya Mungu wa majeshi iliyokupa maelekezo ya mambo mbalimbali ya kwamba toa fungu la kumi, toa sadaka, omba na mambo mengine, ukazifuata roho zidanganyazo. Maandiko yanasema siku za mwisho hali itakavyokuwa ni kwamba kutakuwa kuna wingu wa roho zidanganyazo kwa wingi sana, zitaachiliwa roho zidanganyazo. Kwa hiyo yamkini ulifuata roho zidanganyazo ukajikuta umeingia kwenye tanzi la uharibifu. Sasa ni wakati wa kwenda mbele za Bwana kwa toba. Unamwambia Mungu, naomba nirehemu, nilifuata roho zinazodanganya. Yamkini nilikuwa sisikilizi ibada miezi 6 hii, yamkini ulikuwa hausikilizi ibada na unajikuta unaingia kwenye mateso. Kuna watu wengi ambao ninaona, unajua bahati mbaya sana, kuna mashtaka fulani ukija kuyaomba, kuna prayer fulani hivi, maombi fulani ukija kuomba, yananipa mimi moja kwa moja kwamba huyu huwa asikilizi ibada za Anza Siku na Bwana. Yaani kuna namna fulani ukija, kuna vilio fulani hivi, ni vilio vitokanavyo na kuto kuzisikiliza ibada za Anza Siku na Bwana. Kwa hiyo unakuta muda mwingine unashindwa kumwambia mtu moja kwa moja, itaonekana kama unamwataki, kama unamvamia, lakini unajua tu kabisa kwamba huyu huwa sio msikilizaji mzuri wa hizi ibada, ndio maana hata hili limemshikilia. Unakuta mbona tulishalishughulikia, lakini yeye bado limemshikilia. Kwa hiyo unakuta kuna roho zinazodanganya. Kwa hiyo hiyo ndio prayer point yetu ya pili. Lakini prayer point yetu ya tatu ambayo ya kuomba toba ni toba kwa ajili ya mitazamo mibaya isiyo na Mungu ndani yake. Tunaenda kumwomba Mungu rehema kwa ajili ya ile mitazamo mibaya isiyokuwa na Mungu ndani yake. Tunamwambia Mungu turehemu kwa ajili ya ile mitazamo yetu mibaya. Kwa hiyo hizo ni prayer point zetu tatu ambazo zitatuongoza kwa pamoja, lakini hizi zisiwe wigo, zisikufungie. Unaweza ukaomba zaidi, ukaomba toba zaidi, lakini kwa hizi tatu lazima tuende nazo kwa pamoja. Nyingine ni wewe utajua, yamkini unaomba toba kwa ajili ya dhambi unaendelea ndani yako mpaka sasa. Aidha kuna dhambi fulani imekushikilia, unaomba toba, hiyo hauzuiliwi kuomba toba kwa ajili ya hiyo. Lakini hizi tatu ni za pamoja ambazo lazima tuende nazo kwa pamoja, na ni nguvu ya pamoja kwa sababu ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Hizi prayer point sijaamka tu na kuziandika na kukuambia uzifuate leo. Hapana, ni maelekezo ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo haya ni maelekezo kutoka mbinguni. Nilikwambia anza siku na Bwana, tunapokea chakula fresh kutoka mbinguni siku hiyo hiyo. Na hiki chakula kimetoka kwa Bwana kwa ajili ya kutufunika na kutuimarisha zaidi katika nguvu zake. Kwa hiyo tunataka twende mbele za Mungu kwa ajili ya maombi haya. Nitaongoza maombi haya kwa dakika moja, na baada ya hapo utaendelea mwenyewe kwa siku nzima tukiomba toba, na hakikisha kwamba unashughulika vizuri sana kwenye hiyo kona ya toba. Twende mbele za Bwana. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, ninakushukuru sana kwa neema yako na rehema zako. Asante kwa ajili ya siku ya leo, ikiwa ni mfungo wetu wa siku ya kwanza wa siku 7 ambazo Mungu umetupa neema ya kuwa na mfungo wa namna hii. Roho Mtakatifu, asante kwa ajili ya mfungo huu wa kutoka utukufu hadi utukufu, from glory to glory. Na kushukuru kwa vile ambavyo Roho Mtakatifu unatupa neema. Roho wa Bwana unaachilia mafuta ya kutupeleka utukufu mwingine tena. Tunapoenda kuanza nafasi nyingine ya miezi 6 ya kumaliza mwaka, unatupa utukufu mpya, unaachilia mafuta mapya, unaachilia nguvu mpya, unaachilia ushindi mpya, ule mkuu kuliko ule ushindi wa kwanza, utukufu hata utukufu, from glory to glory. Mungu aliye hai, tunakushukuru. Tunakuja mbele zako Mungu kwa toba.
Tunaomba uturehemu Bwana, mahali ambapo hatukutimiza wajibu, mahali ambapo hatukusimama katika nafasi zetu, mahali ambapo hatukusimama katika zamu zetu. Baba, tunakuja mbele zako, uturehemu kwa rehema zako, kwa wingi wa rehema zako utufutie makosa yote, utuondolee uharibifu wote, ututakase kwa damu yako, utuoshe kwa hisopo yako katika jina la Yesu. Kuna mahali hatukutimiza wajibu, uturehemu Bwana. Kuna mahali hatukusimama kwenye nafasi zetu, utusamehe Bwana, utuoshe Mungu aliye hai. Kuna mahali hatukusimama katika zamu zetu, utusamehe Mungu aliye hai. Hatukutimiza wajibu unaofungua milango ya baraka, uturehemu Mungu aliye hai, ututakase kwa damu yako. Umesema kama ilivyo mbali mashariki na magharibi, ndivyo unavyoenda kutuweka mbali na dhambi zetu. Wewe Mungu unasamehe dhambi zetu kwa ajili yako mwenyewe, na umesema hautazikumbuka dhambi zetu tena. E Mungu aliye hai, tunaomba usikumbuke dhambi itokanayo na sisi kutotimiza wajibu wetu. Uturehemu Bwana, ututakase, utuoshe kwa hisopo yako, ututakase kwa damu yako, kwa jina la Yesu na kwa damu ya mwana kondoo. Baba, ninakushukuru kwa neema yako. Unatupa neema siku nzima kusimama katika toba. Tunakushukuru kwa neema yako Mfalme. Baba, ninaomba kwa ajili ya neema yako itufunike, na ninaomba toba kwa ajili ya kufuata roho zidanganyazo. Uturehemu Bwana mahali ambapo watoto wako tulifuata roho zinazodanganya, zilizotutoa kwenye ratiba yako, zilizotutoa kwenye maelekezo yako, tukafuata roho zidanganyazo. Uturehemu Bwana kwa rehema zako. Zile roho zinazodanganya ziliongea na sisi, zile roho zinazodanganya zilinong'oneza kwenye masikio yetu ya ndani, zikatupa maelekezo, nasi tukazichukua roho zidanganyazo. Ile sauti yake ikawa ndio wimbo wetu, ile sauti ya roho zidanganyazo ikawa ndio dira yetu, hata tukakaa mbali na uso wako. Uturehemu Bwana kwa rehema zako, ututakase kwa damu ya mwana kondoo, utuoshe Bwana kwa kufuata roho zidanganyazo, ututakase Mungu aliye hai, kwa kuwa Mungu tulifuata roho zinazodanganya, zilizotuambia tusiombe, zilizotuambia tusisome neno, zilizotuambia tusisikilize ibada za Anza Siku na Bwana, zilizosema tusitoe sadaka mbalimbali, tusitoe mafungu ya kumi, tusitoe sadaka za shukrani, tusijiambatanishe kwa ibada, kwa sadaka. Mungu aliye hai, tukafuata roho zidanganyazo, zikawa ndio dira yetu, tukakuacha we Bwana. Mungu aliye hai, wewe ni Mungu mwenye wivu, uturehemu Bwana, wivu wako usinyanyue hasira yako. E Mungu aliye hai, tunaomba uturehemu Bwana, ututakase Mungu aliye hai, kwa vile tulifuata roho zinazodanganya na kufuata mafundisho ya mashetani na kufuata miongozo ya roho za giza na kufuata maelekezo ya wakuu wa anga. Tunaomba Bwana uturehemu, ututakase kwa damu yako, usikumbuke dhambi zetu tena, bali rehema zako tunakuhitaji na tunazihitaji. Tunaomba neema yako itufunike katika jina la Yesu na katika damu ya mwana kondoo. Baba, asante kwa kuwa unaturehemu, na siku ya leo unaturehemu kabisa. Roho Bwana unarejesha mahusiano tena, unarejesha Bwana mahusiano atakaenda kutupa nguvu ya kwenda kutengeneza mwenendo wetu kwa ajili ya utukufu mpya, from glory to glory. Mungu aliye hai, asante kwa neema yako na ushindi wako katika jina la Yesu. Baba, tunakuja mbele zako kwa toba, kwa ajili ya toba kwa ajili ya mitazamo mibaya isiyo na wewe Mungu ndani yake. Roho Mtakatifu turehemu, maana ya tumetembea kwenye mitazamo mingi ambayo hiyo mitazamo imebeba uharibifu, hiyo mitazamo imeenda kinyume na maagizo yako, ni mitazamo iliyobeba uharibifu. Naomba Bwana uturehemu sisi, ututakase kwa damu yako. Kuna mambo mengi tumeyafanya, lakini motive yake haikuwa na wewe Mungu ndani yake, lakini msukumo wa ndani haukukubeba wewe Mungu uliye hai. Tulienda kwa mitazamo ya adui, tukafuata maelekezo ya adui. Ndani ya maelekezo hakukuwa na wewe Mungu wa kweli. Tunaomba toba kwa ajili ya mitazamo mibaya isiyo na wewe Mungu ndani yake. Uturehemu Bwana hata pale ambapo hatukukuamini wewe, tukatembea kwenye njia ya uharibifu, tukafuata elimu ya uharibifu, tukatembea kwenye njia ya upotofu. Turehemu Bwana kwa rehema zako, tutakase kwa damu yako, kama hivyo mbali mashariki na Magharibi, tuweke mbali na dhambi zetu. Mungu liye hai, asante kwa maana tupa dira mpya na nguvu mpya siku ya leo tunapoendelea katika toba. Tupe utulivu wa ndani, tujitakase, tujioshe kwa ajili ya utukufu mpya katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Tayari tumeshughulika na hizo prayer point tatu za toba siku ya leo, na ikiwa Bwana atatupa maelekezo tena, tutakuwa tunafuatisha kila kinachotumwa. Saizi hakikisha unafuatisha kila kinachotumwa katika madhabahu hii. Ukiona kuna ibada, kuna voice note moja imekuja, fungua, jua ni maelekezo unapewa. Mungu wangu akubariki sana. Na muda mfupi baadaye tutakuwa na ibada yetu ya asubuhi ya Anza Siku na Bwana, na tutakuwa tunajiweka wakfu kwa Bwana kwa ajili ya wiki hii nzima. Basi fuata prayer point hizi, endelea kutafuta uso wa Bwana na Mungu wangu akubariki sana. Na mwisho wa maombi haya ama jioni wakati wa kufungulia, vile utakavyotaka wewe, utaachilia sadaka yako ya toba kwa ajili ya utakaso wa haya mambo yote tuliyoomba toba kwa ajili ya siku ya leo, kutengeneza mwenendo wetu wa baadaye. Basi utashika sadaka yako na kuiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.